Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni. Tunafahamu kwamba Tanasha Donna Oketch jana amefanya interview na kama tulivyokuambia kwenye content ambayo imepita kwamba alifunguka mambo mengi sana kwa sababu aliulizwa pia vitu vingi sana. Unaona, aliulizwa mara ya kwanza tumekwisha kukuletea ni kuhusiana na kwa nini Diamond hakuapia kwenye uzinduzi wa EP yake ya Donatella EP ambayo ilikuwa inafanyika kule Kenya mwezi wa 12 mwaka jana.
Kwa nini? Yeah.
Nadhani hiyo issue yote tunafahamu wote, au sio? Sasa kikubwa ambacho tunataka tukusogezeni kwamba unajua kwenye ule uzinduzi ule Tanasha Donna Oketch ametaja sababu mbili.
Yeah.
Sababu ya kwanza ndio hiyo pesa. Lakini sababu ya pili unaambiwa kwamba Diamond kama Diamond alisimama sometime kama mpenzi wake, unajua, na tunafahamu kwamba Tanasha Donna Oketch hata baada ya kuondoka kwa Diamond alionekana kumshukuru sana Diamond na kumwambia kwamba kwa vitu vingi kwamba amemwelekeza strategies mbalimbali za kimuziki, na unaambiwa hata Tanasha Donna Oketch kabla hata hajaingia katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond aliwashirikisha marafiki zake kipindi kile ambapo Diamond bado anasotea sasa, anamfukuzia mtoto ya mapicha picha kama yote ya so akawa anawashirikisha marafiki zake, anawaambia mimi bwana na Diamond ananitaka, unaona marafiki zake anawaambia.
Yeah. Yeah. Kwa vitu vingi za mziki kweli. Yeah. Mapicha picha mengi sana, ma message ya kuzidi.
Sasa wale marafiki zake wakamwambia ingia tu katika mahusiano na Diamond kwa sababu pia wewe licha kwamba unatangaza lakini unapenda nini?
Mwanamuziki. Yeah. Kuimba
Unapenda kuimba. Kwa hiyo ukiingia katika mahusiano na Diamond utapata zile nini strategies mbalimbali, utafanyaje ili utoboe kimataifa.
za kimuziki.
So unamuona mwenzako akatoboa.
Yeah.
So akafikiria akaona ila kweli ina make sense.
Ina make sense.
Ndio maana akaingia katika pia mahusiano na Diamond kwamba apate strategies mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia kupush kipaji chake.
Yeah. Yeah, kweli.
Sababu yeye anapenda kuimba licha kwamba alikuwa anatangaza lakini moyoni mwake anapenda kuimba.
Napenda kuimba kweli.
Unaona? Sasa baada ya kuingia kwa Diamond manake ni kwamba Diamond hakuwa mchoyo, alimfundisha vitu vingi sana.
Vingi sana.
Ndio maana unakuta hata anasema kwamba alikuwa anarekodi kila mara kwa sababu studio ilikuwa ndani, au sio?
Ilikuwepo ndani kweli.
Ya kwa muda wote Diamond anamuinspire, bwana nenda ukarekodi, anamsaidia kutunga hapa, bwana andika hiki, andika hiki, andika kile, fanya hivi.
Yeah, kweli.
Ni unajua zile wapenzi bwana, unampatia kila kitu, lazima akufundishe.
Yeah. Kila kitu. Unajua kama unaandika hapo umekosea. Unajua hata ngoma ya Gere mwenyewe anasema kwamba kila sehemu ya Kiswahili Diamond ndo kaandika.
Diamond ndo aliandika.
Yeah.
So mwanaume ambaye ni Diamond alifunguka vitu vingi sana kwa Tanasha, akapata strategies mbalimbali ambazo zilimsaidia yeye kupush muziki wake. Sasa kwenye ule uzinduzi wa hiyo EP ya Donatella EP, Diamond Platnumz yeye alipendekeza baada sasa Tanasha kuleta habari kwamba bwana, mimi nataka nifanye uzinduzi wangu mwezi wa 12, unaona kule nchini Kenya.
Yeah.
Sitaki uzinduzi uwe mkubwa sana, nataka tu uwe mdogo lakini mzuri. Unaona, nataka uwe mdogo lakini mzuri, si kwamba nataka uwe mkubwa sana, no, nataka tukawe kadogo kwa sababu ya pesa ambazo ninazo.
Mzuri, yeah, kweli. Yeah.
Management yangu haijiwezi sana kama ambavyo management za watu wakubwa kina Wizkid, kina nani, Davido, sijui kina nani, no, nataka tukawe kadogo lakini kazuri, unaona?
Zilivyo. Yeah.
Sasa Diamond akamwambia hivi, unaonaje kama uzinduzi wako huo wa EP ukaacha ukafanya mwezi wa kwanza, si ndivyo?
Kufanya mwezi kwanza ya. Sure.
Kwa sababu mimi mwezi wa kwanza nitakuwa na nafasi ambapo naweza nikakuruhusu utumie sponsor wangu, wale maloko sponsors wakusaidie kupushi.
Yeah, kweli.
Utatumia vitu vyangu vingi tu, brandi tofauti tofauti utatumia na nini, unaona vitakusapoti uzinduzi uwe mkubwa, unaona.
Vingi. Yeah, kwa namna moja uwe mkubwa kidogo.
So unajua Diamond bwana ni superstar, so kitu chochote ambacho kinafanyika kutoka kwenye familia yake anataka kiwe kikubwa zaidi kwa sababu anatazamwa na watu wengi.
Yeah, kweli. Ukitumia, yeah. Sawa.
So alifikiria akaona wakija kuona mpenzi wangu anafanya kauzinduzi ka kishamba, wataniambia mimi bwana sitaki kumsapoti mpenzi wangu.
Yeah. Kwa ovyo ovyo nashindwa kumsupport kweli.
Si unajua zile wananzengwa na mambo mengi, au sio?
Sana.
So Diamond akamwambia, akampa tu kama ushauri kwamba unaonaje kama ukisubiri uzinduzi wako uje ufanyike mwezi wa kwanza. Lakini Tanasha Donna Oketch pamoja na management yake baada ya kupeleka hilo wazo sasa Tanasha kwamba bwana Diamond kashauri tusubirie mwezi wa kwanza, kwa sababu atatoa local sponsors wake na wengine na vingine nitatumia vitu yani kuhakikisha kwamba uzinduzi unakuwa mkubwa, unaona.
Yeah, unakuwa poa.
Lakini management ya Tanasha ikakataa. Unajua pia lazima watu wajisimamie, na unapokuwa na management lazima usikilize, na management inafikiria kwanza unapoletea wazo, maana yake inafikiria hata kama unawalipa, lakini lazima wafikirie kwamba hiki kina effect gani, Unajua zile kina positivity gani, kuna negativity gani ambapo tukiruhusu hiki kitu kifanyike.
Yeah, kweli. Yeah, kweli. Hata kama unawalipa hela wewe. Yeah, kwa sababu Kina make sense au kina ya.
So huenda wenyewe walifikiria wakaona hapa hapana, tunaingizwa tu mkenge, au kufikia mwezi wa kwanza tutakuwa pia na mambo mengine, au sio?
Itakuwa mambo mengine zaidi ya
Kwa lazima kama kitu tumekiandaa mwezi wa 12 basi kifanyike, unaona, kwa sababu management ya Diamond na Tanasha zienda ni vitu viwili tofauti, yani si kwamba si kwa ya,
kifanyike. Hawapatani. Yani sio kwa ubaya, lakini ni watu ambao wako mbali mbali. Yani hapa na mishe zao, wengine ana manage wasanii wengine na wao.
yani wako yeah. So management ya Tanasha ikakataa na ikafanya uzinduzi ule mwezi wa 12. Unaona? Sasa mimi kikubwa ambacho nimejiuliza ni kwamba Tanasha anasema sometime pia waliangalia issue ya pesa zaidi, ndio maana Diamond hakuhudhuria pale, lakini huenda pia Diamond angemtetea right kama angemsikiliza wazo lake kwamba bwana uliniambia nifanye mwezi wa kwanza utakuwepo, nitatumia nini, uzinduzi utakuwa mkubwa.
Yeah. Yeah. Mwezi wa kwanza. Producer wako.
Sasa hivi mbona tena unataka kuondoka kisa malipo?
Yeah, kweli.
Kwa right kama labda Tanasha Donna Oketch angekubali kwamba uzinduzi ufanyike mwezi wa kwanza, angekuwepo Diamond.
Yeah, tena angepiga show fresh kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulisababisha, uliniambia kwamba utafanya Januari na mimi nikavumilia, umeona?
Hilo lingekuwa wazo lake.
Alafu leo tena unakuja unanigeuka unasema unataka kuondoke. Unaona? Kwa hiyo mimi na mimi Diamond angekuwepo.
Ya, angepata, yani Tanasha angepata kwa sababu fulani hivi kakujitetea, unaona?
Ya, kujitetea.
Ya, lakini kwa vile kwanza alikuwa kwanza ameshampinga Diamond, akaambiwa fanya mwezi wa kwanza, yeye akasema mimi nafanya mwezi wa 12.
Mwezi wa 12.
Unakuwa design kama mawazo akawa anapewa, kumbe huyu hataki unisikilize, anapingana na mimi, msanii mkubwa, yani mimi najua mimi mwezi wa 10 na mwezi wa kwanza nitamfanyia nini, nitamfanyia nini.
Pingana. Ya, okay.
Lakini alafu pia unajua mwezi, yani ule mwaka hizo miezi ambazo Tanasha Donna Oketch alikuwa anafanya huo uzinduzi wake, kulikuwa na show nyingi nyingi sana ambazo Diamond alikuwa anatakiwa, au sio?
Nyingi sana za Diamond. Alikuwa anapiga, alikuwa anazunguka nchi tofauti tofauti.
Alikuwa anazunguka nini na nini. Kwa hiyo unakuta sometimes pia labda kubanana, ndio maana kama bebu, unaonaje kama ukifanya mwezi wa kwanza, unaona?
Yeah. Mwezi wa kwanza.
Sasa Diamond baada ya kuapia pale na akaondoka, ndio hizo sababu ambazo si tumeona tukusogezee kutokana na maelezo ya Tanasha Donna Oketch kwamba huenda mara kwanza ilikuwa ni issue ya kipesa, lakini mimi nimefikiria kutokana na haya maelezo ambayo Tanasha kayafikiria akayatoa, inawezekana kwa namna moja au nyingine Diamond huenda alichukia baada ya kutoa ushauri kwamba tufanye mwezi wa kwanza.
Tanasha katoa.
Tanasha Donna Oketch akasema mwezi wa 12, au sio?
Ya kweli. Kwa maana yake bana Diamond alimsupport kwa namna moja, kwa sababu nasikia kuna maloko sponsor ambao aliwatumia.
Angewatumia mwezi wa 12, mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza.
Ya, lakini sio mwezi wa 12. By the way, lakini yote na yote Diamond bado alijitolea tu. Licha kwamba hakuwepo, lakini bado tuliona media yake ya Wasafi ilienda ikaposti sana, ikamsupport sana, show zikarushwa sana, unajua zile.
Sana. Alienda. Kweli.
Bado DJ wake Romy Jones alienda, na designer wake Baraka alienda au Noel, unaona?
Jones alienda. Noel.
Kwa licha kwamba Tanasha Donna Oketch alimkoswa Diamond katika huo uzinduzi, lakini bado Diamond alitoa pesa, alitoa vitu vyake vingi tu, licha kwamba labda kutoa pesa na nini, lakini alitoa vitu vyake pia.
Diamond mwenyewe. Unajua
Kutumia Wasafi Media sio issue ya kitoto. Kumtumia DJ wake kwenda kule kumsupport na nini.
yeah.
Watu bado mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania walienda mastaa, so ni kitu kikubwa tu, unaona.
Hata Diamond tu kufika na manage wote na Mbosso kufika pale ni kitu kizuri sana.
No, attention ni kubwa, attention ni kubwa.
Yeah, watu unajua kwa walikuwa wameshafika kina Diamond wameshafanya ja. Kwa hiyo show, yaani hata kama hawakuperform lakini ilikuwa fresh, hata kufika tu kwao na kurudi fresh tu, yalikuwa wamesha mashabiki attention kwa watu.
Wameshatengeneza attention hiyo.
Kwa maana yake lazima watu walifuatilia tu kwa ukubwa.
Unaona? Na ndio maana pale awali watu wengi pia walikuwa wanasema kwamba hiyo issue labda imekaa kibiashara zaidi, kwa sababu kuna wengine ambao walijitokeza na kusema kwamba Diamond aliamua kufanya hivyo kwamba atangaze kwamba atakuwepo, lakini mwisho wa siku aondoke ili kutengeneza ile attention ya watu, kwamba watu wanunue tiketi za kutosha, watu wahudhurie vya kutosha kwa sababu ya uwepo wa Diamond. Lakini Diamond hakuwa hata na mpango wa kuingia pale. So kuna watu ambao waligeuza hivyo kwamba inawezekana jamaa alitangaza kwamba atakuwepo, lakini si kwamba angekuwepo, lakini ilikuwa ni issue tu ya kibiashara ambayo aliiweka ili kumsababisha Tanasha Donna Oketch apate wahudhuriaji wengi, au sio?
Yeah. Ingeperform wengi.
Kuna watu ambao pia walisema hivyo na mimi nikaona ina mantiki sometime, lakini ndio hivyo, Tanasha Donna Oketch amekuja kusema kwamba ilikuwa ni pesa ndio maana haikutosha, ndio maana jamaa akaondoka.
Okay. Ondoka.
Weka maoni yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.